Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Leo ni siku pekee yenye umahiri, ni siku ambayo kumekucha, tumeamka salama na mshukuru Mwenyezi Mungu katika hili. Leo naenda kuangalia baadhi ya miti yenye maumbile ya ajabu. Nadhani kila mtu anafahamu kwamba Mungu ana uwezo mkubwa sana, na katika hili tunaamini katika kila kitu kilichopo duniani kina makusudi. Ili kuendelea kuwa nasi moja kwa moja kwa vitu ambavyo tutakuwekea katika Uwoya Fashion and Trend, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna vitu vingi sana vya kipekee duniani, ikiwepo kuna miti, ikiwepo kuna wanyama, kuna wadudu ambao wadudu hao ni wa kipekee. Hata ukiwaangalia unapata dhima tofauti kutokana na maumbile yao, kutokana na tabia zao, kutokana na kila kitu walicho nacho. Lakini yote ni mipango ya Mungu, ambapo kila kitu amekiumba kwa mfano wake. Katika miti kuna miti ya aina nyingi sana, ambao miti hiyo ina maumbile tofauti tofauti. Kuna mingine ina maumbile ya jinsia ya kiume, mengine ina maumbile kama mwanamke. Miti hii inatofautiana. Miti hii ipo ya aina nyingi sana. Kuna mibuyu, kuna miti midogo, kuna miti minene, kuna minene iliyopitiliza. Lakini uajabu ambao nimekuletea leo ni uajabu wa miti hii kuwa na shepu tofauti tofauti. Yaani mti unakuwa una umbile kama la binadamu, mti unakuwa una sura kama ya binadamu. Ndio uajabu ambao nimekuletea leo katika Uwoya Fashion and Trend. Endelea kutizama baadhi ya miti ya ajabu sana, na miti hii inasadikika ilikuwepo toka kipindi hicho, miaka hiyo, karne hizo za mababu na mababu zetu, lakini mpaka leo inazidi kuishi, tukiamini kwamba vitu hivi havijatengenezwa, vitu hivi ni vitu vya asili. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia kuwa navyo duniani, vitu vya asili ambavyo vina utofauti wa ajabu mkubwa sana. Ni moja kati ya vitu vya kipekee sana kuwepo duniani. Haijawahi kutokea vitu kama hivi kuhusishwa ama kuwepo katika mabara mengine ama katika sayari zingine zaidi ya dunia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na pumzi, kwa sababu sisi tuko hai, kila kitu kinawezekana. Tafadhali endelea kuangalia baadhi ya miti ambayo nimekuwekea hapo juu, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuhabarika na matukio yote ambayo tutakuwekea, bila kusahau entertainment na habari za wasanii.